Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Kama ambavyo umetazama video hiyo, huyo ni Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba Esma ni mgonjwa, amekimbizwa hospitali, anasumbuliwa na maradhi. Na video hizo alizishare usiku wa jana kupitia Insta story ya Esma zikimuonyesha akiwa kitandani amelala, na kwa anavyoonekana hapo kiukweli hali yake sio nzuri kutokana na namna ambavyo yani unamuona mtu amelala kabisa. Kwa kutazama video hiyo inaonyesha kwamba Esma ametundukiwa drip ya damu, na kitu ambacho kinaonyesha kwamba hali ya Esma sio nzuri, kwa sababu mpaka mtu akifikia kutundukiwa drip ya damu kiukweli hali yake inakuwa sio nzuri, na maana amepungukiwa damu katika mwili wake. Kwa hiyo mpaka sasa familia haijaweza kuweka wazi kwamba ni maradhi gani ambayo yanamsumbua Esma, lakini kupitia Insta story Esma wameweza kushare video hizo zikimuonyesha Esma akiwa kitandani amelala, na mpaka sasa hawajasema kwamba Esma yuko hospitali gani, ni kitu gani ambacho kimekuwa kikimsumbua. Na kwa pembeni hapo anasikika mama yake ambaye ni Mama Dangote akiongea, na hisi alikuwa akiongea sijui na mtu mwingine kumfahamisha maendeleo ya mgonjwa, kwa sababu ni kama nasikia anasema yani hiyo kesho sijui nini, sijui labda kama kuna labda anatakiwa kufanyia operation au labda kutoka hospitali, labda ni kesho ni nini, mimi na wewe hatufahamu, lakini sauti yake inasikika hapo pembeni. Kwa hiyo tunatoa pole kwa Esma na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu akamjalie siha njema, akamponye aweze kurejea katika hali yake awali. Kama ambavyo unafahamu, Esma ni mjamzito, ingawa yeye mwenyewe amekuwa akikataa kwamba ni mjamzito, lakini watu wake wa karibu na familia wamekuwa wakiri kusema kwamba Esma ni mjamzito. Na sasa kama ambavyo unafahamu, wajawazito maradhi huwa yanawalenga lenga mara nyingi sana. Yaweza kuwa ujauzito wake ndio unamsumbua, ndio maana amekimbizwa hospitali, lakini pia yaweza kuwa pia kwa watu wengine wanavyosema kwamba labda ujauzito umetoka, damu nyingi zikawa zimepotea, ndio maana labda ameongezewa damu, kama ambavyo unatazama katika video ametundukiwa drip ya damu. Kwa hiyo hatujajua moja kwa moja ni maradhi gani yaliyompata, lakini kwa kama ambavyo unafahamu, mtu anapokuwa mjamzito basi mambo mengi sana huwa yanakuwa yanamsumbua. Yaweza kuwa pia labda bado ujauzito wake yuko nao, lakini damu mwilini imepungua, na kama ambavyo unafahamu mtu akiwa mjamzito hutakiwi kupungukiwa damu wala kupungukiwa maji, hutakiwi kuwa na maradhi yoyote yale. Kwa hiyo inabidi aongezewe damu kwa haraka. Sasa tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu, tutakapofahamu ni maradhi gani haswa ambayo yanamsumbua Esma hatutosita kukujuza. Lakini katika taarifa ya awali ndio video hiyo ambayo imepostiwa kupitia Insta story ya Esma ikimuonyesha akiwa hospitali, tena yupo kitandani amelala fofofo, huku drip ya damu ikiwa inatembea katika mwili wake. Kwa hiyo tunamwombea tu kwa Mwenyezi Mungu akamponye Esma. Lakini mbali na jambo hili la Esma kuwa hospitali, mume wake amezua gumzo katika mitandao, huku mke wake akionekana kuwa hospitali, lakini mume wake ameonekana akiwa klabu akila bata na wanawake, kitendo ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao na kuzua maneno mengi sana sana. Kila mmoja anakuwa anajiuliza huyu mume ni mume wa namna gani, kwa sababu tayari Msizwa amesharejea Dar es Salaam, ni bora angekuwa Afrika Kusini tungesema kwamba yuko mbali, ndio maana ameamua kula bata klabu na wanawake. Lakini kitendo cha mtu yuko hapo hapo Dar es Salaam, mke wake yuko hospitali, alafu yeye anaonekana klabu akishika makalio ya wanawake, kiukweli kimeshangaza watu wengi, na baadhi ya watu mpaka wamefikia hatua ya kumtolea maneno makali, kwa sababu ni usiku huo huo ambao video za Esma akiwa hospitali zilipostiwa kupitia Insta story yake, kina Juma Lokole wakaposti na watu wengine, lakini Msizwa alikuwa Insta live na akaonekana akicheza na wanawake akishikashika makalio klabu. Na kama ambavyo unajua mtu anapokuwa klabu kuna mambo mengi yanatokea, watu wanajiuliza ni kweli kama vile ambavyo Esma alikuwa akijibu katika Insta story yake siku kadhaa zilizopita kwamba yeye na Msizwa hawako sawa, na hata kama hawako sawa bado hawajaachana. Kwa mujibu wa Msizwa anasema yeye hajatoa talaka. Kweli mke wako yuko hospitali amelazwa, anasumbuliwa na maradhi, wewe uko klabu kweli una bang na wanawake, mnashikana shikana, mnafurahia muziki, kwa sababu mtu mpaka anaenda klabu ni mtu ambaye yuko happy. Unakuwaje happy mke wako yuko hospitali ametundukiwa madrip ya damu kweli? Yani ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana katika mitandao, na watu wamekuwa wakihoji wakijiuliza kwamba Msizwa ni mwanaume wa namna gani, na kwa kinachoonekana kiukweli ndoa ya Esma haina uhai hata tone, kwa sababu ni ngumu. Yani wewe uko hospitali alafu mume wako au mke wako yuko klabu ana bang na wanawake, ni ubinadamu gani huu? Hata kama tu ingekuwa yani mmekosana sijui aje, ni ngumu sana.
Yaani ni kama vile unaenda kufurahia yale magumu anayoyapitia mke wako. Kwa hiyo kiukweli jambo la Msizwa limeshangaza watu wengi. Kila mmoja amekuwa akijiuliza huyu Msizwa ni mtu wa namna gani? Mbona yani kama vile anatushangaza. Yani mke wako yuko hospitali ana drip ya damu, maradhi yanamsumbua, wewe upo klabu na kuambia mziki ndo umekunogea, sijui umepiga na chupa ngapi, unajua wewe basi mambo ni burudani, mambo ni bulbul upande wako, huku mke wako anateseka hospitalini. Aisee, Msizwa ametia fora. Tena fora kweli kweli. Hii hatari. Yaani ukisikia tunavyoimaliza 2020 kwa namna yake, ndivyo ambavyo Esma anaimaliza kuwa na mume ambaye yeye mwenyewe alisema ni mume wa ajabu. Mbali na Msizwa kuonekana akiwa klabu, asubuhi ya leo ameposti mshumaa ambao umezua sintofahamu tena kwa wafuatiliaji wa peji yake na kujiuliza kwamba ni nani amefariki, kwa sababu sisi tunaonaga mshumaa ule unaashiria kwamba kuna kifo kimetokea. Mara nyingi si unaonaga katika peji tofauti tofauti mtu akiposti mshumaa, tunaanza pale kudropisha rest in peace, pumzika kwa amani. Sasa huyu mwenzetu Msizwa ameposti mshumaa, Esma Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini hapana, Esma Mwenyezi Mungu amchukue, si tusijue. Esma bado yuko hospitali, maradhi yanamsumbua. Ni kitu gani kimepelekea Msizwa ameposti mshumaa kupitia Instagram page yake? Umeona? Sasa hapa ndipo ambapo hoja imekuja, watu wanajiuliza kwamba huyu mume ni kweli Esma alikurupuka, ni bora arudi kwa Petiti wake ambaye alikuwa anasema amemiss Petiti, kwa sababu Petiti anaonekana ni mtu fulani ambaye alikuwa anamjali sana. Msizwa aliposti mshumaa huo na kuandika, binadamu tuwe na huruma. Hivyo hivyo kwamba binadamu tuwe na huruma. Watu wakaanza pale kusema kwamba nani kafariki Msizwa? Mbona unasema tena binadamu tuwe na huruma? It means kwamba kuna kitu kimetokea. Na baadhi ya watu kupitia comment wakaanza kuhoji kwamba yaweza kuwa pia ujauzito wake umeharibika tumboni, labda ndo maana ameposti mshumaa. Lakini kama ujauzito umeharibikia tumboni, huwezi kuandika binadamu tuwe na huruma. Ungeposti tu na kusikitika au kumwombea mke wako Mwenyezi Mungu amjalie apone haraka baada ya ujauzito kuharibika tumboni. Au Esma kaharibu ujauzito kwa makusudi, ndio maana anasema binadamu tuwe na huruma. Ni miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Yaweza kuwa pia labda Esma ametoa ujauzito, ndio maana yuko pale hospitali ameongezewa damu, lakini ndio maana Msizwa amekuwa akiposti mishumaa na kusema kwamba binadamu tuwe na huruma na kuweka zile emoji za kulia. Labda, ingawa mimi sina hakika, lakini watu wamekuwa wakihoji kupitia comment kutokana na kile ambacho Msizwa amekiposti. Kwa hiyo Msizwa ameacha watu mdomo wazi kiukweli. Amezua sintofahamu ambayo inaacha watu njia panda kwamba ni kweli binadamu tuwe na huruma. Huu mshumaa unahusiana nini na binadamu tuwe na huruma, hali ya kuwa jana ulionekana klabu na mke wako akiwa hospitali? Au ulichukizwa na alichokifanya? Yaweza kuwa ujauzito umeharibika, yaweza kuwa umeharibika kweli, wewe ukahisi ametoa, yaweza kuwa ametoa kweli, ukagundua ametoa, ndio maana ukaenda klabu kubeng, huna haraka, una amani ya nafsi yako. Baada ya watu kuanza kukusema, ndio maana umeposti mshumaa. Au maneno ya watu yamekuumiza, ndio maana tu umeamua kuposti kusema kwamba binadamu tuwe na huruma. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hakuishia pale, alikuja akaposti picha yake na kuandika kwamba Mungu wa binadamu ndio Mungu wa wanyama. Umeona, it means kwamba Mungu ambaye tunamwabudu sisi wanadamu ndiye Mungu ambaye amewaumba wanyama. Ni nani kweli? Mungu ni mmoja. Lakini sasa Msizwa, mbona haya mambo yako yanakuja wakati ambao unatushangaza? Tunafahamu Esma yuko kitandani, vipi sasa tena Msizwa? Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi mengi sana ambayo yamekosa majibu, kwa sababu kiukweli Msizwa ameweza kuzua sintofahamu kupitia Instagram page yake, jambo ambalo watu wengi limewashangaza, kwa sababu tukizingatia Esma yuko kitandani alafu Msizwa ndo anafanya mambo kama haya. Takriban ni kama wiki moja na siku kadhaa zimepita, Esma aliweza kutufahamisha kuhusiana na mwenendo wa ndoa yake pamoja na mume wake na kusema kwamba ni mwanaume ambaye hakutarajia kama atakuwa hivyo, bora ya Petiti. Esma amemisi Petiti. Petiti alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimthamini sana Esma, ingawa kulikuwa kuna kutokuelewana kwa kawaida na vile ambavyo walimnanga Petiti kwamba ana pesa. Petiti alikuwa anaonekana hana pesa na Msizwa ana pesa. Esma alivyoulizwa kwamba wewe na mume wako mnaishije, akasema ni mwanaume ambaye amemchosha, anashinda kutwa kucha Instagram, yeye hakumbuki kwamba yeye ni mume wa mtu, anatakiwa kuishi kama mume wa mtu. Hapana, Msizwa yuko busy yeye na Instagram, anawadm watu, anakuwa anafanya vitu ambavyo havimpendezi Esma. Esma akasema najuta, najuta. Yani mume wake amekuwa chizi Instagram, yani yeye na Instagram, Instagram na yeye. Akiamka Hata alfajiri anamkuta mtu Instagram, ambavyo hayakuwa maisha ya Msizwa before ajawa na Esma. Anasema Msizwa ana ulimbukeni, yani amejikuta kama vile ndiye mtu ambaye ameijua Instagram leo, kitendo ambacho Esma kinamkera. Anasema hastahili na hafai kabisa, ni tabia ambazo zinamuumiza kutoka kwa mume wake. Kwa hiyo kuona Esma dhahiri ameongea vile, Msizwa naye alipoulizwa akasema kwamba mdomo ni nyumba ya maneno, watu tumwache tu Esma aropoke anachokiropoka, lakini kwa upande wake yeye anajua Esma bado ni mke wake. Sasa Msizwa amerejea Tanzania, ambapo watu walitarajia basi wangekuwa vizuri na mke wake na hata angeonekana hapo hospitali, lakini Msizwa ameonekana klabu usiku akicheza na wanawake. Hii unaizungumziaje kwa upande wako? Una lipi la kumshauri Esma? Una kipi cha kumshauri Msizwa? Watu wanasema Esma utamkumbuka Petiti mpaka Petiti sasa hivi angekuwa pembeni hapo anakupetipeti kama jina lake lilivyo. Sasa umepata mume jeuri, kiburi. Wengine wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, kwamba Esma aliwatesa wifi zake, amekuwa akiwapiga madongo wifi zake, lakini si wakati sahihi wa kuweza kumzungumzia haya. Ni mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi kubwa zaidi. Tumuombee tu Mwenyezi Mungu aweze kumponya na aweze kurejea katika hali yake aliyokuwa nayo awali. Mimi naitwa Fatma, hii ni Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nikutakie wakati mwema, bye bye.